Wanapokuja kucheza kwenye ligi yetu, sisi Watanzania tutumie fursa hii kuchukua ujuzi wao, kuchukua maarifa wanayotumia, tujiboreshe, tuboreshe timu yetu ya taifa. Boka unamuona ni beki, mara kapanda mpaka midfield, mara kaenda kupiga cross, anashambulia. That kind of spirit, very nice. Mimi amenifurahisha sana yule mchezaji. Natamani na sisi, najua tunao wengi kina Shabalala. Shabalala sio mchezo, si unajua kitasa chake. Sio mchezo, wale hawapungui wale. Lakini tukiwa na spirit kama zile za wachezaji wengi wa kwetu wa nyumbani, itatusaidia sana, itatupeleka mbali sana.
Mheshimiwa, ulitegemea matokeo ya kama haya kwenye mchezo wa leo? Pengine huwa wanafurahishwa sana na mchezaji wa kama zikutana Yanga pamoja na Azam, inakuwa ni mechi nzuri sana. Matokeo haya uliyategemea kwa upande wako?
Mimi bahati mbaya huwa sibashiri matokeo, lakini nilikuwa najua yeyote anaweza kushinda kwa sababu Yanga na Azam walishacheza huko nyuma, Yanga walishamfunga Azam, Azam walishamfunga Yanga, na timu zote. Huyu Yanga ni bingwa wa ligi kuu Tanzania bara, Azam ni mshindi wa pili. Kwa hiyo timu zote ni bora. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua chochote kitatokea. Lakini ndio hivyo, matokeo yameamua dakika 90, Yanga kapata mabao 4, Azam kapata bao 1, na tumeona wote mpira mzuri mkubwa. Kusema kweli tuna timu nzuri sana sasa hivi kwenye ligi yetu.
Sasa mheshimiwa, katika maongezi yako ya mwanzo umesema kwamba watu wawekeze, lakini kumekuwa na malalamiko kwamba wale wawekezaji wanapokuja ni kama kuna protokali ndefu sana. Wewe ndo mwenye dhamana ya utendaji wa wizara. Hebu tuambie mikakati gani ambayo unaenda kuweka kwamba wawekezaji kwenye mchezo wanapokuja wasikutane na protokali ndefu?
Sijajua protokali unayozungumza ndefu ni ipi, kwa sababu utaratibu ni kwamba
Kwamba utaratibu ni mrefu sana, mtu anaweza kutumia miezi miwili mpaka mitatu kupata kibali, lakini wengine kama South Africa anaweza kutumia wiki moja tu akapata kibali na akaanzisha mradi wake.
Sasa vibali vinatolewa na TFF, na mimi nisingependa kuzungumzia majukumu ya TFF, lakini ninachojua mimi mlolongo si mrefu. Labda mkiwauliza TFF kwa matukio ambayo wachezaji wamechelewa kupata vibali wanaweza kuambia sababu ni nini, lakini utaratibu upo wa kawaida ambao upo na kwenye nchi zingine. Mtu anakuja, mchezaji anakuja anapewa kibali, na sisi tunawapatia barua za kwenda kupata vibali vya kazi, wanapata vibali vya kazi, wanaendelea wanafanya kazi kwenye timu zao. Na tumeweka utaratibu huu ili kusiwe na uholela, kwa sababu ndugu yangu, mwisho wa siku pia lazima tulinde wachezaji wetu wa ndani. Tukiacha tu bila kuwepo utaratibu na kila kitu, tunaweza tukajikuta kuna siku timu zetu wachezaji 100% ni wageni na vijana wetu wakashindwa kucheza. Kwa hiyo tunalifanya hili kwa kuangalia pande zote mbili, lakini siamini kama kuna utaratibu wa kibali cha mchezaji kinachukua miezi 4. Lazima kutakuwa kuna sababu nyingine. Japo mimi si mtoaji wa kibali, sisi hatutoe kibali, kibali wanatoa TFF.
Nini comment yako kwa jinsi ambavyo